Bwana, nimefurahi kwanza kukuona.
Eh. Ah, mama asante sana.
Sasa kuna kitu mwanangu nataka nikwambie.
Mm. Kitu gani? Umeanza mambo yako. Kitu gani tena?
Eliudi.
Mzee wa moto moto.
Eliudi.
Mambo gani tena? Niambie, hebu nichane mama.
Sasa unajua nini?
Eh, niambie.
Juzi wakati nimekaa zangu sasa pale kibarazani, nimetulia.
Mm. Mm.
Sasa ghafla si akapita Jacqueline. Nikamuonyesha kuna issue mwanangu, nilikuona umeposti mtandaoni mwanangu, nalalamika nini yani nataka sijui mkutane naye umpige ngumi nini na nini.
Oh.
Nikasema ish, ushikaje hivi? Ndio nikamfuata nikamwita Jackie, simama hapo, nikaenda kumuonyesha.
Mm.
Yule dada mwanangu anaonekana anakupenda sana.
Mm.
Unajua kukupenda? Jackie anakupenda. Sasa nilivyomuonyesha pale akaona kuna nanili fulani ulikuwa unasema, yani saa sijui ngoja nikiona naye sijui unampige nini nini.
Mm.
Alivyosema sasa.
Mm.
Sawa, akasemaje? Alionekana na mawazo, baadaye akasema sawa. Sawa, tukionana basi tutazichapa. Mimi nikasema kudade.
Sasa ngoja nikwambie mwanangu. Nitamvuruga. Anijui vizuri. Anijui vizuri. Panda kichwani takiwa anapiga banzi. Anaanza kuona wazungu wazungu, yani anatembea barabarani wazungu anampa hai. Anaanza kumuona Israeli anamfanyia hivi, unampiga banzi. Anakoma. Alafu kitu kingine nakwambia, sijui ile anapenda sana na marafiki zake sana, na marafiki zake sana.
Sikiza na wewe mwanangu.
Akimpelekea taarifa zangu, nikimgonga banzi akimpelekea taarifa zangu, wanawake wote mtaa huu wataniogopa. Yaani ile shobo shobo za kijinga watakoma. Sasa ile ngoja nikwambie. Kama nilivyosema, nikikutana naye kazi anayo.
Sikivi ukoje wewe Eliudi wewe? Yaani mimi nafasi kama hiyo mbona naililia mwanangu?
Baba,
Sasa wewe unapenda mwanangu afu tena unasema mpige makofi mtoto wa watu. Mimi nakwambia utafungwa wewe.
kufungwa siwezi.
Wewe kupenda unajua nini?
Mm.
Mimi nikushauri kitu. Sawa? Mimi nataka nikushauri.
Mm.
Yaani mwanangu, yule mtoto mwanangu anavyoonekana anakupenda, sawa? Yaani anavyokupenda mwanangu amezimika, amezimika. Sasa wewe uanze kupigana na mtoto wa kike.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Hebu achana naye. Yaani wewe inatakiwa mwanangu yule mtoto mwanangu chukua weka ndani yule. Mwanangu mtoto yuko vizuri mwanangu mtoto unaona amejazia nini? Unajua tena?
Ngoja nikwambie ndugu yangu, nimsamehe yule demu. Lakini sasa kwa kile alichokifanya siwezi nikamsamehe. Na nikikutana naye lazima ale makonde. Kwa sababu gani? Kuniweka mimi kwenye mitandao mwanangu, yani sio issue mwanangu. Yani kila mtu ananichola nini nini, yani mambo kila mtu saizi kitabu mwanangu, nikipita kila mtu anizungumzia mambo yangu mwanangu kwa ajili yake mwanangu. Washikaji mtaani mwanangu wananicheka kwa ajili yake. Hata kama ingekuwa ni wewe yule dogo lazima nimfunze kwa kibano, lazima ale mwanangu, hata ukisema vyote bila kikutana lazima ni...
Sasa sisi ni upendo. Sasa kama mtu
Afu anaandika mwanangu jina langu mwanangu kwenye mtandao mwanangu yani. Mwanangu anamaanisha nini kweli mwanangu?
basi sawa wangu kimpango wenu sasa. Mimi ndo nimeshakupa taarifa kwamba mdada watu ndo kama yeye anakupenda.
Au sio? Eh. Kwa mwanangu lazima
Si umesema utampiga? Sasa na yeye amesema kwamba mkikutana na yeye naye atakupiga.
Kaka. Unakubali kabisa kwamba mimi yule dogo aweza kanipiga? Yeye kabisa na ule short wake kwanza nikikutana naye kwanza iko hivi. Yaani unakubali kwamba anaweza akanipiga mimi?
Mimi sijui. Mimi nilikuwa naleta tu taarifa. Mimi za kwangu ni taarifa tu.
Mimi mwanangu ulikuwa unaenda hivi au mimi sikuelewi?
Alafu nilikuwa nimeshasahau na kusahau. Mwanangu nawahi pale banda umiza nataka nikaangalie nini pale.
Naelekea wapi?
Si unakumbuka tena vitu vyetu vile.
Wazee wa kufungwa kila siku. Wazee wa kubebwa.
Yaani mimi hamna hiyo. Sasa fresh mwanangu.
Basi poa, tunakamatana mwanangu.
Haya haya, haina shida. Ish. Mbea. Wapo.